Kampeni hii inaitwa Inspire to Lead, Change Begins with Me. Na tunafanya activations, ina maana tunaenda kwenye local communities Zanzibar kuweza kuelimisha, umeona, kuhusu gender based violence na namna gani na solutions gani zinapatikana kwa Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na UN Women walitengeneza wanaitwa one stop centers. Kwa kama wewe ni mtoto wa kike au wa kiume au mtu mzima umeathirika, umeona, na unyanyasaji ya kijinsia au unyanyasaji yote, unaweza kwenda kwenye hizo one stop centers ukapata msaada wa kiafya, kisheria na kisaikolojia pia. Kwa hiyo kupitia hizo activations ndani ya Inspire to Lead, Change Begins with Me campaign, tunafikisha wananchi wa ndani, yani sawa, tunafika Uswazi na tunafikisha ujumbe ambao kama taasisi inafikisha hiyo lengo la kuinspire behavioral change, lakini tunasaidia UN Women, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na European Union kufikisha malengo yao ya kuwasilisha na nili hiyo Change Begins With Me Behavioral Change Campaign. Mradi mwingine ambao tupo na UNESCO, tumeungana nao kwa kuweza kutengeneza ujuzi zaidi kwa wameneja na wasanii wa Tanzania kuweza kufanya kazi yao kwa usahihi kiprofessional zaidi, au sio? Tunaingia Swanglish, au sio? Ni mradi wa miaka 2 ambayo ndani yake pia kuna capacity building. Tutatengeneza syllabus ya wameneja na wasanii ambao wanajimanage wenyewe. Tutafanya training, tutafanya collaboration pia na WOMEX, World of Music Expo, ambao ni platform kubwa kabisa Ulaya ambao inakutanisha wameneja na wasanii ambao wako kwenye soko la live music. Lakini pia ina sekta ya female empowerment ambao kuna training platform inaitwa Amplifying Women's Voices, na mwaka huu tumeungana na Music in Africa Foundation kutengeneza Gender at Works Tanzania, ambao zaidi ya wasichana 179 kutoka nchi 11 wameapply kuweza kuwepo kwenye hiyo training ambayo itafanyika katika tamasha la Sauti za Busara. Kwa huu ni mradi mwingine ambao taasisi ya Busara Promotions unaendelea nayo, umeona, during the year ili kuweza kusupport tamasha la Sauti za Busara, lakini pia kusupport wanajamii, umeona, na kusupport industry ya muziki Tanzania. Kuna kitu chingine kimoja kikubwa zaidi ambao tumeweza kulifanikisha mwaka huu na nadhani wengi mlikuwepo kwenye press conference ya mwezi wa 8 ambao tulizindua tamasha letu la pili linaloitwa Futopia. Futopia ni tamasha la mziki pia, lakini pia tamasha la sanaa tofauti tofauti. Kuna fashion, kuna dance na kuna vitu vingine. Tumepata watu 4,000 ambao wamekuja kwenye tamasha hili. Tulikuwa tuna wadau 23. Tulikuwa tuko na Fumba Town kama main sponsor na ilifanyika katika mji wao. Walikuwa wenyeji wetu na watu wengi sana wamefurahia matukio haya. Na sisi kama Busara Promotions inatupa sustainability zaidi. Tuna matamasha mawili sasa hivi ambao tunaweza kuungana na wadau wengi zaidi. Platform ni mbili ya kuwawezesha wasanii wapate platforms kama taifa na wajipatie kipato. Katika nchi hii Tanzania ambayo kila mwaka kuna vitu vipya, sheria zinabadilika, mara kuna vitu yani tunajua wote game ni ngumu Tanzania, hasa ya muziki, hasa ukiangalia muziki wa live, muziki wa kiutamaduni, umeona, sio muziki ya kibiashara, commercial music.
Jina langu ni Jami Ramadhani, ni mkurugenzi wa tamasha la Sauti za Busara. Sauti za Busara au Busara Promotions ni zaidi ya mziki.
Tunatoa elimu, tuna uwezeshaji, tuna hizo capacity buildings na mambo mengi sana, na natumai kwa hadhira hii ya waandishi wa habari mliopo mbele yangu, tukitoka hapa watu wengi watajua, kwa sababu wengi wanajua Sauti za Busara ni mziki tu, siku nne hizo tumeruka tumekwenda basi, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunavitengeneza kwa mustakabali mpana wa tasnia ya muziki, lakini na vipato vile vile kwa wadau mbalimbali ambao wanahudhuria na wasiohudhuria, kwa sababu nikisema wasiohudhuria, kile kidogo unachokipata ina maana lazima unaenda kukipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tayari ile chain inakuwa ni kubwa sana. Lakini hili lote, haya yote yanafanyika, nyinyi ndio mnaipaisha hii, kwa sababu kila unayemuuliza kuna Sauti za Busara, kuna Busara Promotions, kuna Photopia, nyinyi ndio mnafanya hii kazi. Kwa hiyo shukrani sana, na nadhani hongera hii kwenu nyinyi vile vile na inahusika. Kwa hiyo tukiwa tumebakisha takriban kama wiki mbili kuelekea kwenye tukio letu la Sauti za Busara ambayo kwa mwaka huu itafanyika kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8. Lakini kitu kipya kilichokuja hapa ni eneo husika ambalo wapi tunafanya. Jamani, tunahamia uwanja mkubwa sasa. Na ndio maana akasema pongezi hizi zinakuhusuni na nyinyi, kwa sababu hii ndio imetufanya tuendelee kupanuka. Eneo tutakalotegemea kulitumia ni eneo la kubwa, naweza kusema ni eneo la wazi, lakini tutaweka fence kuhakikisha kwamba kila anaingia au anayeshiriki anajulikana au tunashiriki pamoja ndani ya hiyo fence. Ni eneo la viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ambao wako mjini, kwa sababu uzuri kwamba bado tuko Mji Mkongwe, yani ni tuko ndani ya mipaka ya Mji Mkongwe. Kwa wengine wanahisi Mji Mkongwe ni yale majengo ya zamani, mamlaka ime nani kidogo imesogea. Kwa hiyo bado tuko ndani ya Mji Mkongwe, lakini hatuko Ngome Kongwe. Kwa hilo ndio tunalokuwa tumelihitaji. Kwa hiyo ile identity ya Stone Town bado iko pale pale. Kwa hiyo tamasha bado liko Mji Mkongwe. Kwa hiyo tunaanza tarehe 5, lakini kabla ya tarehe 5 kuna matukio ambayo tulikuwa tumeasha.